Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep. Karejea.
Karejea nayo, karejea na maneno ya kutosha,
Katoka USA akafika Ethiopia akarekodi ngoma, alafu asubuhi akawa saa 3 kwanza, saa 3 kama dakika 50 hivi nilikuwa takiwa pande ndege ya kuja Tanzania asubuhi ile.
amefika.
Kwa hiyo amefika muda mchana mchana hivi, akaja na vitu na files nyingi sana.
E bwana, sisi tunataka tu tuchambue kuhusiana na hiki ambacho kakisema Harmonize kwa sababu tunatumaini kabisa umekisikia. Sasa sisi tunataka tu tupite kwa juujuu kuzungumza na sisi ya kwetu.
Yep.
Bwana, umesikia chanzo cha Harmonize kuchukiwa na Diamond?
Ah, nimesikia bana, mambo ni mengi.
Chanzo
Nimesikia yani chanzo, Mwamba alikuwa anakuja kwa spidi sana.
hiyo ndo chanzo kikubwa.
Yani Diamond kuanza kumchukia na kumtengenezea chuki Harmonize ni kwa sababu watu wanasema kwamba Dasivi Harmonize ni hatari, Harmonize anaenda kumkalisha Mondi muda sio mrefu.
Ni baada ya watu
Kwa kile kitendo jamaa akalisema kwamba da, sema kumbe inawezekana ni kweli eh?
akalibeba moyoni,
Unaona sasa hivi kwamba yeye Harmonize akwambia alikuwa akiambiwa hivyo kwamba si umeshakuwa ni hatari sana wewe kama
anasema maneno ya watu kama ilikuwa ni 7% basi anataka afanye 10% ili awaaminishe watu anafanya vizuri.
10 kuendelea kwamba watu mimi nafanya vizuri. Kwa hiyo kile kitendo cha kufanya vizuri, kufanya zaidi nyingine, unafanya zaidi ya pale, unafanya zaidi ya jana. Kwa mwamba sasa unaona ile bidii unapoongeza bidii, unaona unapopambana na wewe.
Sallam SK huyo,
Sallam SK. Kumbe washikaji wameshindwa, wameanza kutokumwelewa. Yani kwa nini sasa wakati yule kijana ni msanii wao?
kwa sababu Sallam SK Harmonize anasema kwamba Sallam SK kipindi analetwa pale, kila Harmonize alichokuwa anataka kukifanya, Sallam SK anasema, anamwambia Diamond, unaona, unasikia watu wanavyosema, jamaa anafanya vizuri, unasikia watu wanavyosema. Anasema ilikuwa tuanza kunukuu, anasema ilikuwa ni Wasafi Festival ambapo Diamond alimwambia bwana, tunaanzia wapi?
Okay.
Harmonize akamwambia bwana, kwa vile hii Wasafi Festival ndo ya kwanza, naomba tuanzie Mtwara kwa sababu Mtwara mimi kule tayari nimeshatengeneza jina kubwa na manake mimi kujiita Konde Boy ni kama vile nimebeba nembo ya Mtwara.
Okay. Sasa Ya Mtwara yote.
Kwa nikifika pale lazima watanisapoti, tuanzie Mtwara.
Okay.
Jamaa Diamond akasema poa.
Sasa
Jamaa wakabidi aondoke Harmonize pamoja na timu yake siku 10 kabla ya show. Waende wakaanza kuzunguka kwenye kila miji midogo midogo kuweka sawa kwamba bwana Wasafi Festival, Wasafi Festival, Wasafi Festival, Wasafi Festival, na kweli watu wakaitikia vizuri.
Kampeni. Sawa sawa.
Unaona bwana. Jamani hapa tunajaribu kuelezea chanzo. Watu wakaitikia vizuri. Unaona bwana. Sasa siku ya show imefika, Harmonize akasema kipindi hicho anakuambia Harmonize kwamba Kwangwaru ndio ilikuwa imetamba.
Okay. Inafanya vizuri.
Ilikuwa imefika, yani ilikuwa imefika katika maeneo fulani hivi ambayo ni hatari.
Okay.
Sasa akasema bwana, basi mimi nitapanda, nitaimba nyimbo zote, alafu kwenye Kwangwaru nikifika Diamond utafanyaje?
Utapanda ngoma ya mwisho.
Utapanda ngoma ya mwisho ile, alafu mimi nitashuka nitakuachia uendeleze ligi.
Sawa sawa.
Harmonize maskini wa Mungu amepanda, amefanya kazi, ameimba show, amepiga show, amepiga show, amepiga show, watu wana shangwe kubwa.
Sawa sawa. Oyo, mtu wa kwetu.
Watu ni shangwe kubwa, mtu wa kwetu huyu.
Sawa sawa.
Sasa imefika Kwangwaru kupigwa, Harmonize anakuambia
Anaimba vesi.
anapiga vesi yake, anaona jamaa haji, muziki umeenda mpaka inaisha vesi wake, jamaa haji, inaingia vesi ya Mondi, labda atapanda sasa kwa kushtukiza, jamaa amezinga,
Mpaka inaisha vesi yake. Inaingia vesi ya Mondi. Wangu mwarobaini mchunguku hakuna.
jamaa amezinga, jamaa akawa anapiga show huku anaangalia nyuma,
Sawa sawa. Nyuma watu attention wakamishia, mbona hapo ilikuwa tunataka tumuone Mondi?
jamaa mbona haji?
Mbona geuka nyuma mshikaji? Kwa ile concentration ile ya kusema kwamba nini mzuka, sema kama vile umewakata watu, umewa disappoint kabisa yani.
Watu wakawa katika mzuka, watu wakasema sasa mbona haji jamaa, tulimtegemea atakuja, lakini jamaa haji.
Okay?
Harmonize naye ameshachanganyikiwa kwamba why jamaa amepatwa na tatizo gani?
Kuna shida gani?
Kushuka chini, yuko anachopa meneja wake, anasikia Mkubwa Fella kwa masikio yake.
Sawa.
Mkubwa Fella anasema huyu kijana Diamond atakuua.
Kwamba Diamond huyu kijana atakuua huyu. Kwa hiyo maana kuna nini?
Harmonize anauliza kuna nini?
Anamwambia bosi vipi? Anamwambia Mondi ni aje na kuaje?
Wanatulia, wamenyamaza.
Haongei mwana, haongei. Umeona? Alafu mwisho wa siku Diamond anapanda, Jukwani watu wako disappointed.
Watu wakaanza kuondoka.
Watu hawana mzuka tena kwa sababu umewakatisha ile shangwe lile ambayo ilikuwa inatakiwa uliamshie kwenye kwangwaru ukiwa na Harmonize, alafu tena ubaki na wewe tena uendeleze mziki. Watu washawakatisha tamaa, wakaanza kujikataa.
Watu wakaanza kutoka. Diamond akasema huyu kwenye kampeni zake.
Yaani akamwambia hapo jukwani kwamba alikuwa anaambia kilugha kikwao akote kaya kirege kwamba kipanda huyu msimshangilie. Kwa hiyo alikuwa anawaambia kwamba jamaa wakaja pia wakaanza kuambia na maneno kwamba huyu kipindi amepanda kwa sababu alikuwa anasema nini Mtwara kuchele. Alipandaga ile nisikiaga Harmonize alikuwa anaongea anawasalimia tu ile kikwao. Mwana wa kwenu sana garuka ya nyumbani ndio. Kwamba mimi mtoto wa nyumbani nimerudi nyumbani, mtoto wa nyumbani nimekuja nini? Mtwara kuchele, kuchele, Mtwara kuchele. Kumbuka sana Wasafi Festival hiyo event hiyo.
Naongea mwanangu na uhakika wetu Mtwara kuchele.
Yeah. Yani mambo kwa mambo ni burudani. Ujosikize tu hiyo.
Sasa wana wanasema wakaanza kulalamika kwamba bwana kwenye kampeni zake pamoja na pale jukwani alikuwa anawashawishi watu kwamba nikimaliza ondokeni,
Kwamba msimshangilie jamaa akipanda, msimshangilie.
Sasa nikaanza kusema jamani, sasa ina maana kweli kampeni zianze kuna, lakini sisi tunataka tu tuwasogezee vita chanzo.
Okay.
Kwa maanake kwa kusema hivyo kwa Diamond alikuwa anachukia Harmonize kupiga hatua.
Ya nini? Ya kwa maana ni kwamba kwa sababu alikuwa anaonekana labda mwamba hataki aonekane yeye anashushwa, alafu kuna mtu mwingine ambaye anakuwa wakati yeye kamtengeneza. Kwamba mambo vita ikaanzia hapo, yani hawataki kumuona labda mshikaji anapambana kufika mbali zaidi kumzidi yeye, kwamba ile maneno maneno kuongea ongea hivi nini wanamsifia mtu fulani, ikawa ni kero kwa upande wake, akajisikia vibaya. Kwamba alitoa ngoma na nani na Ricardo Banks. Akaambiwa utalipa tutokata dola 5,000 kwa sababu umefanya na msanii ambaye ni mdogo sana. Kwamba hizo ndo ilikuwa chokochoko za yani yeye kwanza sasa kutaka sasa kuondolewa kwa lazima. Yani sasa anataka watoke hata yani wanamwekea vizingiti, yani unajua unatafutiwa sababu yani ili uweze kuchukia.
Walikuwa hawataki kumuondoa, ila walikuwa hata hawataki avume.
Kwa manake
Sasa katika harakati sasa akasema sasa hapa nitatokaje kama kila sehemu
na bano yani nitoa na msanii mimi nasema natengeneza fan base sehemu nyingine umefanya na msanii mdogo sana dola 5,000. Sasa kweli mbona maisha yanakuwa sio poa? Dola 5,000.
Hapo anasema wakiongea maona maelezo.
Hawana, hakuna kurudia, uongozi mshasema.
Eti kujitetea sijui.
Se. Kijana kafunguka mengi mengi sana, mengi sana kiukweli, lakini ndo mwanzo wa tatizo ulikotokea la Mondi na kijana huyu, wakajikuta anaanza kutengeneza matabaka.
Acha. Tutawaletea yote. Hatari bwana.
Hatari sana, usiombe kukutwa na bwana Pepsi.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.